Jambo ndugu mpendwa mtazamaji wa AC Company TV, chaguo la wengi. Hiki ni kitengo maalum kutoka kwenye shirika la AC Company First in Tomorrow Incorporated. Mimi ni Vani Lebuda, nyuma ya kamera yupo Sadi Lepro ambaye anayesababisha utufate kwa ufasaha zaidi. Leo tupo mjengoni kwa AC Company na tumetembelewa na mtu mkubwa sana, mtu wa maana ambaye wengi wanamfahamu hapa Uvira. Tutakwenda kujua mengi zaidi na tutakwenda kujua ujio wake hapa AC Company. Jambo mzee.
Jambo.
Tujue kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina nimeitwa Kipanga Kikukama ya Flory.
Naam, asante. Tumekuona hapa mjengoni kwa AC Company. Unaweza ukatuambia nini ambacho labda kimesababisha leo tutembelee?
Ndio, leo kama mnatuona hapa tulikuya mu visite ya kazi. Donc tuko hapa mu raison de service, hatukuya tembea bure, tulikuya juu tulikuwa nasikia ke AC Company ilikuwa nani Kasenga na tuliweza kufika kule. Na wakati moya tulisikia magumu mwenyewe AC Company ilipataka juu ya mai ilikuya kuharibisha fasi yenyewe waliikalaka. Sasa njo tulipima kuuliza uliza, wakasema no, tulipata fasi juu hatuwezi kuitika kama ke wanatumika na sisi peke hatukufaa ile descente sur terrain kwa kuya kujua kama kazi iko au hapana. Na njoo hivi leo tuko hapa, tunaona si peke.
Naam mzee, wengi hapa Uvira wanakufahamu kama mwigizaji maarufu na mkongwe zaidi. Na unaweza ukatuambia upande wa pili sasa kwenye tasnia yetu ya hapa Uvira unashika nafasi gani sasa?
Bo, unaona kwenye sinema yetu hapa Uvira kwa kusema fasi ni mimi nashika kungambo yangu si wake, watu wengine njoo wanaweza kushuhudia, mimi peke siwezi kujua kama niko wapi. Juu unaona artiste akisema kama mimi niko yulu zaidi, saa zingine kuko mwingine iko yulu kukuzidia pale kwa nguvu juu. Antuka ni nguvu kwa mimi kusema kana.
Na kwa kusukuma ili gurudumu la hapa Uvira, tujui mchango wako una mchango gani na una kazi gani ambayo unaifanya, aidha jina nyingine ambayo watazamaji hawajui ambayo unaifanya, aidha kazi nyingine ambayo unaifanya tofauti na uigizaji
Kazi nyingine yenyewe nafanya tofauti na
ya kwa kusukuma hii sanaa ya Uvira.
bo, kazi nyingine mimi nafanya, mimi kwanza niko chef de bureau urbain wa culture, art et patrimoine. Ndio kazi yenye mimi nafanya zaidi, na ile ndio kazi inanituma zaidi. Hata leo kama mnauliza kama niko mwigizaji, ni kwa ile juu hauwezi kuwa nani responsable wa kitu fulani na wewe haujue hata kitu moya kwayo. Shauri gani unaweza kupatia watu ya kusema kama uko hotel, unaona?
Naam, leo umetembelea AC Company. Je, umeje mapokezi walivyokupokea na umeonaje ofisi au mpya ambayo wamehamia?
Vraiment kwa ile mimi niko Samuel nilishtuka juu vyenye sikuwa na wazia njoo yenye mimi nakuya kuona na ingia naona mapiese yote vraiment inaenea. Juu tulipima kufanya visite, tulianzia kwanza ku reception. Sa tulifika tulipokelewa bien ku reception, tunaangalia equipement bon sasa no, hii inapashwa kuwa reception. Saa zingine kule kuma bureau ingine haienee. Tulifika ku secretariat, vraiment tulifurahi, tunapita ku comptabilité na vile tulifika pia ku bureau ya kiongozi ye peke Abema Charles, tunaangalia vraiment donc iko fasi mwenye donc biko à l'aise donc mtu anaweza kuwa pale anaonekana kabisa ke wiwi d'ailleurs ina bon tout atukritike ma bureau ingine mais ni vile tu.
Naam, mzee wangu. Turudi tena hapa nyuma kidogo. Wewe ni mwigizaji hapa Uvira na isitoshe mnapambana sana kama hivi ambavyo ulisema kuwa leo umetoka hapa unakuja kwa AC Company kwa sababu ya kazi. Mnapambana sana kwa kusukuma ili gurudumu la uigizaji, lakini hatutoki hapa ambapo tulipo, yani pale ambapo tulipo ndo hapo hapo. Hivi nini ambacho labda kinasababisha movie ya Uvira isikuwe na soko zaidi, na nini aiza nyinyi viongozi ambacho mnakipanga kwa ili movie ya hapa ipate soko iuziwe mbali sehemu na hapa Uvira?
Hii ya kusema kama ile ulizo nauliza kitu gani natuma nani Movie ya hapa Uvira isiende mbali zaidi. Ya kwanza tuko na vikundi mbalimbali enye tuko nayo enye nafanya activité, ila uwezo ndio inatuma vitu yote visiendelee mbali. Juu hatuweze kusema kama mimi niko na uwezo kwa kuendelesha hii mbali, hapana. Hata mafasi ingine kunaweza kuwa mainchi ingine ya wageni wanini benye banaendeleshaka hii mnani mbali, ni sawa vile tunaweza kuwa na wale tunaita ba gros légumes, donc ba grand commerçant na bale bengine ba patron ba fasi njo be batuma kitu iendelee mbali kama biko na susi yayo zaidi. Me tunaona Uvira tulisha konga kumilango mbalimbali, hatutaitangaza tu, me yote tuko napata tu échec juu bali njo banaweza kusponsoriser mavikundi mbalimbali kwa gisi iendelee. Tunaweza kusema bon, l'État njo anaweza kuendelesha hayo mbele, me bon, anaweza kuendelesha mbele, lakini uwezo unaona iko mpe limité, uwezo iko limité, na ile njo unaona saa moya tuko kimya, wakati ye mtu unaona hapa hakuna gisi, mtu anikala kimya, mais quand même souci, surtout serikali iko na souci sana ya kupenda hii vitu yetu iende mbele sana na isikilike kila fasi, mais hakuna gisi juu ya uwezo. Na ya kusema kama ma sinema yetu haipate namuna ya kuuziwa uziwa mafasi ingine ile yote bon. Ya kwanza tulianzaka na ma CD. Na CD njo tulikuwa na pima pima, utaona batu banapita kila fasi kwenda kuujisha ujisha ma CD. Bo wakati système ya CD ilifasa kuanguka, tukaingia kuma système ya flash. Ya flash leo inaingiza samwa kitu ingine nyiko nataka kwa sasa kuibia watu. Juu ya nini mimi nasa kuibia watu? Wakati mnaweza tunasema AC Company ilitosha sinema moya leo. Ile sinema ikiujishiwa tu bien ku CD, ile CD inaingia ku edition, AC Company inakosa soko. AC Company inakosa soko. Juu AC Company hakuna gisi iende tena kuujisha ile nani ile movie. Inakuwa sasa edition tel ba client baanja kuya kuuzia tu pale. Na hakuna gisi useme ke hii ndio edition yangu itakuwa naujisha tu nani masinema yangu. Hapana. Unaweza sema kitakuwa naujisha tu masinema yako. Ule mwenye alikuwa kuuza na yeye anaenda kupatia wa edition nyingine, na njoo naona soko inaenda na shuka sana.
Na mzee wangu, asante kwa muda wako.
Merci vraiment, na mimi nawashukuru sana. Naona ke hii kukuya hapa haitakuwa ya mwisho, itakuwa tena turu nyingine tutakuya, na kwa kuonesha kama tunafurahi nayo tunapashwa kuleta hata watu wengine nabo bakuye kuona. Juu banasemaka kama mimi nasema ke mimi nakulaka mzuri. Sasa batu abaonake chakula yenyewe mimi nakulaka na sikulake nabo pale watasema bongo sikulake. Na vile mimi nikisema ke AC Company iko nafaa vitu vizuri, mimi peke njoo niko naona inafaa nilete bengine nabo bashuhudie, baofiki baongelesa ndio. En tout cas hapa kuko vitu vizuri. Vraiment merci.
Okay. Na mpendwa mtazamaji wa AC Company TV, kama ulivyofuata tumeongea na mzee mengi zaidi. Usikose kulike, kushare na kucomment kama nilivyokuambia, AC hatunaga show mbovu. Tukutane, chao.